Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Thalathatul Usul, sharhi ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, bado tuko katika al-asl al-awwal, msingi wa kwanza, na tumefikia katika adilla, dalili ya kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah akataja dalili katika Suratul A'raf aya 54, asema Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakika Mola mlezi, Mola wenu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeziumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akatawala juu ya kiti cha enzi. Yughshi al-laila an-nahar, hufunika usiku kwa mchana. Yatlubuhu hathithan, ufuatao upesi upesi. Washamsa walqamara, na jua na mwezi, wanujuma, na nyota. Musakharatin biamri, zinazotumika kwa amri yake. Ala lahul khalqu wal amr, fahamuni kuumba na amri ni zake. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa viumbe vyote. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kutafsiri aya kama hii asema, awalan, jambo la kwanza ni kwamba anna Allaha khalaqa hadhihi al-makhluqat al-azimata, ni kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe hivi vikubwa, fi sittati ayamin, ameumba katika siku sita. Walau shaa, na lao angetaka Allah subhanahu wa ta'ala, lao angependa Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqaha bilahdhatin, basi angeliumba kwa muda wa nukta moja tu, wa sekunde moja tu. Walakinahu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala rabata almusabbibati, ameunganisha visababisho, biasbabiha, na sababu zake, kama taqtadhihi hikmatuhu, kama inavyotakiwa na hikma yake. Jambo la kwanza. Thanian, pili, katika kuelezea aya kama hii nasema pale Mwenyezi Mungu asema thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatawala juu ya kiti cha enzi. Asema annahu istawa ala al-arsh, ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametawala juu ya ardhi, juu ya arshi, ay ala alayhi uluwan khassan bihi, ameinuka juu yake kwa namna ya kipekee inayomhusu yeye tu Allah peke yake. Kama yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, kunakomstahikia yeye kwa utukufu na ukubwa wake. Wa hadha unwan, na hii ni ishara kamali lmulki wa sultan, ya ukamilifu wa ufalme na mamlaka yake. Thalithan, tatu, yughshi llaila an-nahara yatlubuhu hathitha, asema annahu, ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yughshi llaila an-nahar, anaufinika usiku juu ya mchana, anaufinika usiku juu ya mchana. An yaj'ala al-laila ghishaan lin-nahar, Yani ay ghitaa lahu, yani Allah subhanahu wa ta'ala anaufanya usiku uwe ni pazia la kufinika mchana. Mchana jua linawaka linatoa mwangaza, alafu Allah anaufanya huu usiku kuufinika ule mchana, na kwa kama ni pazia amefinika. Fahuwa kathaubi yusdalu, inakuwa ni kama vazi linalohusishwa ala dhawi nahari fayughattihi, yani ni kama vile vazi linalohusishwa juu ya nuru ya ule mchana, sawa, kisha likaifinika. Yani jua linatoa mwangaza, alafu kitu kinatoa mwangaza kama taa, uchukue nguo ifinike. Haya, aendelea asema rabian, jambo la nne, annahu ja'ala ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma. Hii Mwenyezi Mungu anasema washamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatin biamri. Musakharatin yani zinatumika biamri, kwa amri yake. Yani vipi? Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma, amelifanya ili jua na mwezi na nyota mudhallalatin biamrihi, kuwa zimetii amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jalla sultanu, aliyetukuka. Ya'muruhunna bima yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anaziamrisha vitu hivi, jua, mwezi, nyota. Kwa sababu gani anaziamrisha anavyotaka? Limaslahati libad, kwa sababu ya manufaa ya waja wake. Ndio unakuta jua kama tulivyosema katika kikao kilichopita, tumetoa mfano mmoja. Jua linaleta manufaa kwa wanadamu ili kwenda kutafuta riziki, kwenda kutafuta mali. Mwezi vile vile, unapokuja mwezi, mwanadamu mchana mzima amefanya, ameenda mbio, usiku anafanya nini? Anapumzika. Na nyota vile vile zinakuwa zenye kumuongoza mwanadamu barabara. Ndio utakuta hata wabaharia wakiwa mabaharini, kitu ambacho kwamba kinachoongoza nini? Nyota, sio mabaharia wako. Naam. Khamisan, jambo la tano katika kuelezea aya kama hii ni umumu mulkihi wa tamamu sultanihi, ufalme wake ni wa jumla na mamlaka yake ni makamilifu. Haithu kana lahu alkhalqu wal amru la lighairihi, kwani huu uumbaji wa amri vyote ni vyake yeye pekee Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio vya mwingine. Kwa kumalizia, sadisan, jambo la sita katika kuitafsiri na kuelezea aya kama hii ni umumu rububiyatihi lilalamina kullihim, ni upana wa ulezi wake Mola Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyote. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.